Napenda kutumia fursa hii adhimu na maridhawa kutoa taarifa ifuatayo kuhusu mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto mkoani Kigoma. Mara tu baada ya kupokea mafunzo kupitia kitabu chetu, yako mambo ambayo tuliyoyapata kama faida ndani ya kitabu hicho. Sehemu ya kwanza, tuliongeza uzoefu ya namna bora ya kuweza kushughulikia changamoto na malalamiko ambayo yaliwasilishwa katika ofisi zetu ambayo yanatokana na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Lakini pia kitabu hichi kilitupa njia bora na nyepesi zaidi ya namna sahihi ya kuweza kushughulikia na kutatua changamoto za ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Lakini pia kutatua changamoto hizi kwa kupitia njia za mazungumzo sanjari na kutoa rufaa kwa changamoto ambazo au malalamiko ambayo au kesi ambazo zililazimika sisi kutoa rufaa kwenda katika vyombo vya sheria zaidi na kushughulikiwa kwa mujibu wa kanuni za nchi yetu. Katika upande wa mafanikio, kwanza kabisa jamii yetu, pamoja na kwamba sehemu chache ya jamii yetu ilikuwa na uelewa tayari wa masuala mazima ya ukatili wa kijinsia kupitia misingi ya dini, lakini pia iliweza kuongeza chachu au chagizaji zaidi katika swala zima la kukuza uelewa katika jamii juu ya masuala mazima ya ukatili wa kijinsia. Lakini jamii yetu kwa kiasi kikubwa imeelewa wapi sehemu sahihi ya kupeleka taarifa pindi yanapotokea masuala ya ukatili wa kijinsia. Lakini pia kupungua kwa vitendo vya ukatili wa kijinsia ndani ya jamii yetu. Kwa sababu hapo kabla ya kupata kitabu hiki na kabla ya mafunzo haya, takriban kesi 15,020 ziliweza kupokelewa kutoka katika madhehebu yote katika mustawa wa mkoa mzima wa Kigoma. Lakini baada tu ya kupata kitabu hiki, idadi ile mpaka sasa tunavyozungumza 2024, idadi ile imepungua sana, na hii ni kuonyesha namna gani tumepata mafanikio kwa kupitia mafunzo haya. Lakini pia tumefanikiwa kumshawishi mkurugenzi wa ustawi wa jamii ngazi ya manispaa kwanza kuweza kuwatoa maafisa ustawi wa jamii katika ofisi za serikali na kushuka katika ngazi za kata ili kuweza kushughulikia baadhi ya matatizo katika ngazi ya kata. Lakini pia tumeimarisha msingi wa mahusiano ya kidini kwa kuamini kabisa kwamba changamoto hii au tatizo hili halibagui dini, rangi, wala kabila wala maeneo. Kwa hiyo kwa pamoja tumeweza kuunda ushirikiano ili kuweza kushughulikia pamoja changamoto hizi na kufikisha elimu kwa waumini wetu bila kubagua. Katika mambo ambayo tuliyoyatengeneza ni kutengeneza mihadhara ya pamoja, kwamba panapokuwa na muhadhara wa pamoja, maana yake sisi wenyewe kama ofisi tunaandaa kupitia kamati ya dini mbalimbali tunaandaa, halafu tunaitana wote kwa pamoja. Lakini hata ikitokea kwamba Waislamu wana minasaba yao ya kidini kama vile maulidi kwa kipindi hiki, tunawaita hata wenzetu wa dini nyingine wanaweza kuja pale na kushughulikia. Na mfano wa hayo yamefanyika juzi hapa, palikuwa kuna kanisa linaitwa Kanisa Halisi la Baba Halisi, ambao wao makutaniko yao kwa mwaka wanafanya mara moja kule mkoani Kigoma. Lakini sisi pia tulipata nafasi ya kuhudhuria na kufikisha mada, na katika mada ambazo tulizofikisha ni swala zima hili la ukatili wa kijinsia. Lakini pia tumeweza kutengeneza umoja wa taasisi kupitia madhehebu za kidini. Maana yake ni kwamba Wakristo wana madhehebu yao na sisi tuna madhehebu yetu.
Sisi kama Waislamu tumetengeneza madhehebu na Wakristo na wenyewe wametengeneza umoja wao wa madhehebu, lakini tukaja tukatengeneza chombo cha pamoja ambacho kinakusanya madhehebu zote hizi kuhakikisha kwamba tunapata nguvu na fikra ya pamoja na ushirikiano ulio mzuri ya namna bora ya kuliendea swala hili la ukatili wa kijinsia, kwa sababu yako matukio mengi ambayo yameweza kutokea, ikiwemo matukio ya mauaji ambayo yanashirikisha, yani muumini wa Kiislamu ameolewa na muumini asiyekuwa Muislamu, aidha muumini asiyekuwa Muislamu ameolewa na muumini wa Kiislamu, lakini mwisho wa siku unatokea ukatili hapa, ikiwemo masuala ya mauaji. Kama vile mfano mwaka jana alitokea tukio ambalo lilimuhusisha dada yangu mwenyewe wa kuzaliwa naye tumbo moja, ambaye alikuwa ana mahusiano na asiyekuwa Muislamu kwa maana ya Mkristo. Waliweza kukaa kwa muda wa miaka mingi mpaka wakazaa watoto watano, lakini mwisho wa siku akamfanyia ukatili wa kumpiga ilhali akiwa na ujauzito wa mtoto wa sita, na akaenda akamuua. Kwa hiyo kesi kama hizi itokea mara mbili na zote tulizipa rufaa kwenda mahakamani na hatimaye likashughulikiwa. Sanjari na hayo, zipo kesi mbili pia ambazo ni wiki tu iliyopita tulizipa rufaa kule za vitendo vya ulawiti, na kwa bahati nzuri zaidi, japokuwa palikuwa kuna changamoto ya wale waliopokea jalada hilo kutaka kuzungusha ile kesi na ionekane kwamba imalizikie nyumbani, lakini tuliwaambia kwamba hii kesi imepitia kwetu na kwa vyovyote vile lazima ifike mwisho, na tunashukuru kwamba wale watuhumiwa wote walihukumiwa miaka 30 kwenda jela. Katika upande wa changamoto sintotofautiana sana na wenzangu. Changamoto ni kubwa, ni kubwa zaidi kwa sababu ya kazi ambayo tunaofanya, nafikiri matokeo yake tunayaona na yanahisika, na kikubwa zaidi ni kwamba tunapitia changamoto kubwa mno. Katika changamoto ambazo tunapitia ni kukosa usafiri wa kutuwezesha kufika katika baadhi ya maeneo ambayo ni magumu kufika kwa kupitia miguu. Lakini pia usafiri unaweza ukawa ni mkubwa, lakini hata vitendea kazi hatuna. Tunakusudia kwamba kuwa na vishikwambi au laptop au mashine za photocopy kwa ajili ya kuboresha ule ufanyaji kazi wetu ili tuweze kuwafikia watu kwa kiwango kikubwa zaidi. Basi hata ikikosekana laptop tusaidiwe hata kupata vishikwambi vya namna ya kutengeneza hata vipeperushi pia vya kuweza kuwafikia wale ambao tukiwaita katika makongamano, tukiwaita katika semina, tukiwaita katika nyumba za ibada hawaji, basi waweze pia kupata taaluma hiyo kwa kupitia vipeperushi. Na kubwa zaidi ni kwamba fedha ndo kila kitu. Kwa hiyo pamoja na jitihada ambazo tunazozitoa, lakini pia tulihitaji nguvu ya fedha, walau basi hata kwa mwezi pawe kuna kitu ambacho kinakuja ili kuweza kutupa motisha ya kuboresha shughuli zetu. Na tuliojifunza zaidi ni kwamba ukatili bado upo kwa sehemu kubwa sana, na kinachotakiwa kwetu sisi kwamba hizi juhudi ambazo tunazitoa tuziendeleze, lakini pia kwa ufanisi uliokuwa bora zaidi. Lakini pia baadhi ya vitendo vinatokana na ufahamu mbaya, yani vimekuwa vikiendelea kutokea kutokana na ufahamu mbaya wa viongozi wa dini juu ya maandiko ya dini zao. Mtu anaweza akatumia akakoti kipengele katika Biblia au akakoti kipengele katika Qur'ani, halafu akataka kumkandamiza yule ambaye amefanyiwa ukatili wa kijinsia, aidha mtoto wake, aidha akamkandamiza mwanaume, aidha akamkandamiza mtu yoyote kwa kupitia kipengele cha nini? Cha Biblia. Lakini pia pamekuwa kuna wimbi kubwa la haya matendo kufanyika pia kwa siri. Wakati mwingine changamoto zinakuja baada ya kuwa zimeibuliwa, lakini baadaye inapita mlango wa nyuma kwamba mtu anahonga pesa, alafu kule mahakamani inakuwa haionekani kama imekwenda na inaishia polisi, na baadaye wanahusishwa pia viongozi wa dini. Kwa hiyo hii ni fursa pekee ambayo tunajifunza kwa maana ya kwenda kufuatilia, tusiishie tu kwamba kutoa mihadhara na kadhalika, lakini pia kufuatilia pale ambapo tunapopewa taarifa kwamba kuna harufu. Na hayo yako mafanikio mengine ambayo tumeyafanya, ikiwa kuonana na mkuu wa wilaya kwanza wa Kigoma mjini Kwa ajili ya kumfikishia yale ambayo tunayoyaona ni sehemu ya ukatili wa kijinsia kwa watu ambao wanatumia miili yao kujiuza. Lakini pia pamekuwa kuna vitendo ambavyo vinafanywa dhidi ya wanawake kubakwa na unyang'anyi pamoja na wizi kwa kupitia hawa dereva bodaboda pamoja na bajaji, hasa nyakati za usiku, wakati wanawake aidha wanasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine au wanapokwenda kwa ajili ya kufanya shughuli zao za mjini. Asanteni.
Asante. Shehe, umemaliza?
Naam, nimemaliza.
Kumbe umetumia muda vizuri. Tunakushukuru sana. Sasa ngoja.
Dini mbalimbali, upendo, haki na amani. Mimi ni Padri Dennis Chitanda.